Sasa sio tena swala la iwapo wapiga kura nchini watasajiliwa upya kielektroniki au la. Swali la hivi punde ni je, zoezi hilo maarufu kama BVR litang'oa nanga lini? Hadi kufikia jana, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini ilikuwa imetamauka na zoezi hilo na kutangaza kwamba italazimika kuwasajili wapiga kura kama ilivyokuwa hapo awali, ukipenda njia ya kienyeji, baada ya kitumbua kuingia mchanga. Kwenye kikao na tume hiyo hapo jana, serikali ilitangaza kwamba itajitwika msalaba huo ili kufanikisha uchaguzi mkuu ujao tarehe 4 mwezi Machi mwaka ujao.
The government will support the IEBC acquire the biometric voter registration system and contribute to the credibility of the electoral process.
Duru zinaarifu kwamba tayari serikali ya Kenya inawasiliana na serikali ya Canada kununua mitambo hiyo. Yasemekana kampuni moja kwa jina Code Incorporated ndiyo inayopigiwa upato kupewa kandarasi hiyo.
There are many friendly nations that will not stand by and see Kenya go down the same road we did in 2007 because of dead voters voting.
Kandarasi hiyo ya mabilioni ya pesa itakabidhiwa kampuni hiyo bila kuzingatia kampuni zingine kama njia moja ya kuharakisha zoezi hilo, kwani iwapo zabuni hiyo itaanikwa wazi, basi huenda kampuni nyingi zikajitokeza na kuchelewesha shughuli yenyewe.
Sheria inaruhusu tume hii iweze kununua vyombo hivi moja kwa moja kutoka kwa wale wanaovitengeza, yani direct procurement.
Code Incorporated sio kampuni geni nchini, kwani ndiyo iliyotumika kwa majaribio kuwasajili wapiga kura kielektroniki katika maeneo bunge 18 mnamo mwaka 2010 wakati wa kura ya maamuzi ya katiba mpya. Karibu wapiga kura milioni 1.5 walisajiliwa upya kwenye shughuli hiyo, ikiwa ni pamoja na kutolewa kwa picha zao.
We can be able to manipulate and use the software and now configure our current equipment to be able to now, and they can be deployed to the 1,450 wards, so that we have at least one equipment per ward to start off the project. That's now the worst case scenario, because we are hoping to get all our equipment in time and start the exercise.
IEBC inakusudia kuzindua zoezi hilo punde tu baada ya chaguzi ndogo za maeneo bunge ya Kangema, Kajiado Kaskazini na Ndhiwa kufanyika tarehe 17 mwezi Septemba. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.